Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga ni leo katika chaneli hii ya Ufalme wa Yesu, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma. Utabarikiwa sana, utapata baraka zote za roho na za mwili, kwa sababu kwa Mungu hakuna kazi yake ambayo ina hasara. Leo tutajifunza siri saba za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 6. Leo tutajifunza siri saba za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 6. Tutaanza na siri ya kwanza. Yesu ananena maana ya Sabato ni upendo. Luka 6 mstari wa kwanza hadi wa 11. Ikawa Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao? Yesu anawaambia jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitwaa mikate ile ya uonyesho, akaila akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtaki. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akawaambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao, wamtendeje Yesu? Yesu anatuambia mpaka sasa hivi kupitia neno hili, Sabato ipo sawa kabisa kwa mujibu wa Mungu na agano lake jinsi alivyojifunua kwa mtumishi wake Musa. Lakini Sabato ya kweli ni ile iliyobeba package ya upendo. Ndicho alichokuwa anakimaanisha Yesu Kristo. Sabato kipindi cha nyuma hawakuielewa kwa sababu shetani alikuwa amejawa katika hekima ya Sabato ile. Lakini Yesu alipokuja, kwa sababu alikuwa ni Mungu, alikuwa ni neno, alikuja akaonyesha jinsi Sabato inavyopaswa iwe. Pengine hapa ninapoongea hivi, ninapohubiri neno la Yesu Kristo, naongea na mtu ambaye ni msabato, ambaye amejikuta hii roho labda ipo inakaa ndani yake, ambaye imemfumba macho, haelewi umuhimu wa Sabato na Sabato ambayo Yesu Kristo alitaka aione kati yetu, tunaitenda, tunaitimiza kama jinsi kusudi la Mungu lilivyokuwa. Manake Sabato ya kweli inatakiwa ijawe na upendo, kutenda mema, kuponya roho, sio kuziangamiza. Siri ya pili, Yesu Kristo ateua wanafunzi 12 akianza na mkesha wa maombi.
Luka 6 mstari wa 12 hadi 16. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akawachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskarioti ndiye aliyekuwa msaliti. Yesu anatufundisha nini hapa anapoteua wanafunzi wake kwa mkesha mkali wa kukesha? Anatufundisha kila jambo ulifanyalo ambalo linampa utukufu Mungu lazima ulipelekee dua, dua kali, ili iliweze kujawa, lipimwe na neno la Mungu thabiti, ili likatimie sawa sawa na Mungu jinsi alivyopanga, kwa sababu yeye ndiye anayejua kila kitu katika maisha yetu. Ndiye Mungu anayechunguza maneno yote, lipi bora, lipi zuri, anayechunguza mambo yote, jambo lipi zuri, jambo lipi baya, ili upate kulifanya kadri jinsi Mungu atakavyo, kwa sababu usipofanya vile ni rahisi shetani kuingiza programu zake katika jambo lolote lile utakalo kulifanya, liwe la Mungu hata liwe lako. Anatufundisha tukeshe. Unaona hapa amekesha naomba, lakini pamoja na kukesha, hata Yuda naye aliingia kwenye maombi akapita ili kukamilisha misheni, kwa sababu Yuda naye alikuwa na sehemu yake katika kufanikisha jambo la ukombozi, pamoja na kwamba alichokuwa amekibeba yeye hakikupaswa kienee katika ulimwengu wa roho, na Yesu Kristo akukipanga kabisa, lakini pia na yeye aliingia ili kukamilisha misheni ya Yesu ya ukombozi katika msalaba, ili nipate kuokolewa mimi na wewe. Siri ya tatu, Yesu Kristo afundisha injili yake na kuponya watu wenye magonjwa. Luka sura ya 6 mstari wa 17 hadi wa 26. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka akiwaponya wote. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mlio sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Yesu anatufundisha nini pale anapofundisha neno lake na injili yake na kuponya watu wengi?
Kwanza anazidi kuthibitisha kwamba alikuwa na mamlaka ya Mungu na yeye alikuwa ni Mungu pia, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye ni asili ya Mungu alikuwa anakaa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anapoanza kuonyesha wanaoteseka, akasema watakuja kupata faraja, na wale wanaocheka na kufurahi na kuridhika na mali imekuwa kama faraja kwao, ndiyo Mungu wao, wamejiwekea hazina kubwa. Anasema ole wao, kwa sababu Mungu toka kuumba hii dunia akupanga sisi tuje tutumikie mali, alipanga tuje tumtumikie yeye. Pamoja na kwamba mali alitupa sawa, ili tupate kuona utukufu wake na kuona nguvu zake na kuona thamani yake, kama tu jinsi mtoto anapopata zawadi kwa baba yake, si kwamba ile zawadi sasa anaichukulia kama kitu ambacho kinamzidi thamani baba yake, bali inakuwa ni kama faraja na kuona utukufu wa baba yake. Mungu Yesu Kristo alionyesha ole kwa wale waliopenda mali na wakapitiliza sana, lakini bado ametuthibitisha aliponya watu kwenye injili yake, kuthibitisha kwamba yeye alikuwa ni neno, ni Mungu mwenye nguvu zote aliyeaminika na mbingu yote, kumpa kibali kuja kutuokoa mimi na wewe katika msalaba wake mtakatifu. Siri ya nne, upendo usio na mipaka. Luka 6 mstari wa 27 hadi 36. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikini wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili wawarudishie vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Yesu anatufundisha nini pale anaposema tuwe na upendo usiokuwa na mipaka? Unajua, upendo ulio na mipaka ni ule wa kumpenda ndugu yako, kumpenda kaka yako, kumpenda mke wako, kuwapenda watoto wako. Huu upendo ambao anausema Yesu Kristo usiokuwa na mipaka ni ule wa kwenda mbele zaidi, kumpenda hata yule asiyekuombea mema. Lengo lake Yesu Kristo lilikuwa nini? Limejificha hapa. Unajua, upendo ni ibada tosha kabisa ambayo inahubiri jinsi ufalme wa Mungu ulivyo mzuri. Unapomtendea mema adui yako, maana yake unatenda kazi ya Mungu. Maana Mungu mpaka sasa hivi anaangaza kwa wachawi, kwa wazinzi, kwa watu hata wanaomtukana kila siku. Lakini hata mvua inaponyesha anairuhusu hata kwenye mashamba ya wale wanaomtukana kila siku. Kwa hiyo unapofanya vile, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu na watoto wa Mungu ni copyright kabisa, ambao DNA yao inafanana na Mungu Baba yao. Ndivyo ilivyo, alielekeza Yesu Kristo ili tupate kuwa watoto wazuri wa Mungu. Alikuwa na maana hiyo. Maana yake akasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Siri ya tano, Kazi ya kuhukumu ni ya Yesu pekee. Luka 6 mstari wa 37 hadi 42. Msihukumu nanyi mkahukumiwa, msilaumu nanyi mtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kuwamwagikia ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Akawaambia misali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Watadumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe hukiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Yesu alificha nini katika hili? Yesu alieleza kwa maana ya kwa kitu cha kwanza sisi tunatakiwa tujitakase, tuwe watakatifu. Maana hiyo sisi hatuna mamlaka ya kumhukumu mtu, na alionyesha njia iliyo nzuri ni kuwaombea, ni kuwaombea tu. Mwombee rafiki yako, mwombee mtu yeyote. Katika vitu hivi kuna jambo zuri la kujifunza hapa. Unajua, unapoenda kumuonya mtu au kumhukumu mtu, unaweza ukamuokoa, lakini anaweza akashuka kama tunda lililochubuka lina jeraha. Lakini utakapombariki na kumwombea, atashuka kama tunda ambaye mtu ameenda kushika mti na kutikisa hivi, matunda yatakaposhuka yatashuka salama. Ndivyo alielekeza Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na dunia, neno Mungu pamoja nasi, namna jinsi ya kuishi ili tupate kutawala pamoja na yeye na kushinda majaribu yote ya muovu Ibilisi Shetani. Siri ya sita, uzuri au ubaya wa mti hujulikana kwa matunda yake. Luka 6 mstari wa 43 hadi 45. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana na kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Yesu kwa nini anatoa mfano wa mti hujulikana kupitia matunda yake? Alikuwa na lengo gani katika hili? Yesu wakati anafundisha alitaka watu wawe na neno lake limejaa kwa wingi ndani yake. Jambo moja hili nataka nizungumze kwa ufupi. Ukitaka kumjua binadamu aliyetekwa na fikra za Mungu, utamuona tu. Ukitaka kumjua binadamu aliyetekwa na fikra za shetani, utamjua tu. Pengine utatumia vitendo. Kwa mfano, unaenda kwenye mji fulani, ukataka kujua huo mji uko katika mazingira gani, utaangalia, utaona hata nyimbo wanazocheza, kama kuna runinga ndani, utakuta nyingi ni za kidunia. Utakuta nyimbo ambazo zinachezwa zilizoujenga moyo wao, ndio wanaona faraja katika nyimbo zile. Lakini ukienda kwenye mji ambao unaishi na Yesu daima toka siku zote, utawapima pengine kwa kutumia nyimbo wanazocheza katika mji ule, zimejawa na utukufu wa Mungu masaa yote. Au mtu mwingine unaweza ukamkuta katika ongea zake hawezi kumaliza dakika moja bila kumshukuru Mungu. Wengine utakuta anakufuru na pengine hajui kama kuna Mungu. Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha hapa, watu tuishi ndani ya Yesu ili tupate kujulikana matunda yake, kwamba sisi ni wana wa Mungu kwa kutenda mema. Kwa hiyo tutende mema ili tuwe kama mti mwema unaotoa matunda mazuri. Katika mfano huu aliyoutoa Yesu Kristo ni dhahiri kabisa na uko sahihi. Kwa sababu gani? Mti wa tunda ambalo ni tamu, ukila tunda lake utaenda kuangalia na mti. Na mti hata kama utakuwa na majani mazuri na umestawi vizuri sana, kama tunda lake halitakuwa tamu, utaujua kupitia tunda lake. Kwa hiyo tunda ni kipimo cha kumjua huyu mtu ni mwema au ni mbaya, kwa sababu ya kile anachozalisha. Kwa hiyo wana wa Mungu tunatakiwa tuzalishe upendo, tuwaombee, tuwabariki na tupate kujulikana kwamba hawa ni wana wa Mungu na hawa ni wana wa Shetani, kwa sababu wana wa Mungu wako na nuru mpaka sasa, wanajua jinsi wapasavyo kutenda, lakini wana wa giza hawajui, kwa sababu nuru hii hawana. Ndicho alichokimaanisha Yesu Kristo, lakini hata sasa ndicho anamaanisha kwangu na kwako, tutende itupasavyo ili tupate kutambulika wana wa Mungu na wana wa giza, ili Yesu Kristo apate kutukuzwa. Siri ya saba na ya mwisho, kusikia neno la Yesu bila kutenda ni kazi bure. Luka 6 mstari wa 46 hadi 49. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Yesu anaongea. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, niwaonyeshayo mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuichimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Yesu Kristo alikuwa anasisitiza nini? Ukumbuke neno la Yesu Kristo limefananishwa na nyumba inayodumu. Kwa sababu gani? Yesu alisema tusamehe 7 mara 70. Yesu alisema tusihukumu. Yeye Yesu. Yesu alielekeza tuwapende maadui zetu ili tupate kushinda nguvu za ibilisi shetani, na mwisho wa siku tuishi milele, hata mwili na damu huu utakapooza, roho ipate kuishi maisha ya umilele ikifurahia ukuu wa Mungu. Alielekeza umuhimu wa kusikia sauti ya Mungu, sauti ya Yesu, injili ya Yesu na kutenda. Akaifananisha na nyumba iliyochimbwa msingi wake, ambayo hata ikija zoruba haiwezi kutikisika. Na zoruba ile ni nguvu za giza, na majaribu yatakapokuja hayawezi kukuyumbisha, kwa sababu umejengwa imara. Lakini yule mtu aliyesema amesikia neno bila kutenda, amemfananisha na mtu aliyejenga nyumba kwenye pasipo msingi, kwenye mchanga, na nguvu za shetani zitakapomtikisa anayumba na kuhama kwenye mstari. Ndivyo alimaanisha. Hata sasa anamaanisha usikiapo injili hii na kuitenda, utakuwa kama mtu yule na utatawala milele, kwa sababu msingi uliowekwa na Yesu Kristo ni imara. Neno lake linaishi, halitakufa, liko milele na milele, kwa sababu yeye aliyelileta neno mpaka sasa anaishi na anatawala ulimwengu wote katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye ni mshindi na ndiye aliyeleta maneno sahihi katika Injili nne zilizopangiliwa kwa umaridadi, ambazo leo na kushuhudia mimi hapa na wewe unashuhudia kupitia maandiko. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.